Cha kwanza namshukuru Mungu kumekucha vizuri, lakini kwa mpira kikosi kiko vizuri, hatuna injury hata moja. Kwa hivyo kila mtu anaweza kuwa ready kucheza mechi, lakini tunachijua sasa hivi first round tulicheza derby kama tulikuwa nafasi ya 4. Sasa hivi tunaenda kucheza derby kama tuko tunaongoza, lakini hivyo inakuwa ngumu sana, tutaki kupoteza hata pointi moja. Kwa hivyo tunaenda kucheza hii mechi ya kesho kama cup final. Kama Simba Queen tunajiandaa vizuri, wachezaji wako kwa nani nzuri. Mungu atusaidia tutapata matokeo, lakini kikosi kiko vizuri, tumejiandaa vizuri, tunajua hii ni derby. Sio derby ya mwisho, lakini kama tunataka kuchukua ubingwa lazima tujitume tupate matokeo kwa mechi hii.
Kama wanataka kuchukua ubingwa lazima wajitume katika mchezo huo. Maswali kwa coach?
Ambao utawakosa kwenye kikosi chako kwa sababu yoyote ile?
Sina mtu naenda kukosa kwa hii mechi. Nimesema wachezaji wote wako vizuri, sina injury hata moja. Najua umekataa kusema utakosa Opa. Zile ulikuwa unataka kusema.
Hapana, kwa sababu sio mchezaji wako tena, wewe ni mchezaji wetu wa taifa.
Hiyo si mchezaji wangu, mimi niko na kikosi kizuri, tutapata matokeo.
Yes.
Hii imekuwa ngumu sana. Lazima mtu atakuwa ubingwa kwa mechi ya mwisho. Unaona table standing, tuko we are running neck to neck. So kwa hivyo ligi imekuwa ngumu, kila timu inajua tukishinda hapa nani, tukichukua ubingwa tunaenda CECAFA, tutoke CECAFA tuende CAF. So kwa hivyo season hii lazima tupambane mpaka mwisho kama tunatakiwa kuwa ubingwa. Na kingine ni kirahisi kuchukua ubingwa, lakini kudefend ubingwa ni ngumu sana. Lakini unaweza kuchukua ubingwa, lakini kama we ni defending champion, kila timu inajiandaa vizuri kabla wanaenda kucheza defending champion. Na season hii tumeona kila timu ikicheza Simba Queen wanakuja kama wako na utulivu. So kwa hivyo tunasema kila mechi tunacheza ni cup final.
Swali lingine? Yes.
Mechi ya kwanza.
Kitu kizuri ile mechi ya kwanza ilikuwa sijajua timu zote, lakini sasa hivi najua timu. Kama mi napanga kikosi changu, najua kama mi nataka kupata matokeo lazima nicheze system fulani nipate matokeo. Kabla mimi sasa mi kusajua kila timu nimecheza nazo first round. Lakini derby ni derby, sio kusema kucheza Yanga tunaenda kushinda kirahisi. Lazima tujetume, attitude kuwe nzuri. Tukiwa na attitude nzuri tutapata matokeo.
Swali lingine? Yes.
Kocha, kwenye mchezo wa mwisho uliocheza na The Tiger uwanja wa Uhuru, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chako. Wachezaji wanaocheza mara nyingi kwenye kikosi cha kwanza uliwapumzisha. Uliwapumzisha kwa ajili ya mchezo huu au na kesho tusubirie kuona mabadiliko kwenye kikosi?
Hiyo ni kawaida ya kwetu. Ukiangalia mechi zetu tumecheza, hata kila mchezaji amecheza mechi. Kila mechi tunakuwa na game plan. Hiyo ya Tigers tulikuwa na game plan nyingine, na hii derby tutakuwa na game plan nyingine. Lakini kila mchezaji kwa kikosi changu niko na imani kwa wachezaji wangu. Kwa hivyo tuko na magolikipa manne, kila golikipa amepata nafasi ya kucheza. So kwa hivyo mimi ukiwa vizuri unacheza mechi, kama mi meona hii system unajisuti.
Swali moja la mwisho. Moja la mwisho kwa kocha. Sawa.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Sina haja sana kujitambulisha, nahisi kila mmoja ananifahamu.
Nikizungumzia kwa upande wetu tumejiandaa vizuri tu kwa sababu ya mechi, na hatujajiandaa kwa sababu ya Yanga, tumejiandaa kwa ligi nzima. Lakini unapozungumzia mechi ya Simba na Yanga ni derby kubwa sana, hakuna mtu ambaye asiitambua. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri, tushaandaliwa na benchi letu la ufundi, naamini kesho kwenda kufanya kazi ambayo inahitajika kufanya.
Kesho wanakwenda kuifanya kazi ambayo inahitajika kwenda kuifanya. Maswali kwa captain.
Captain, msimu uliopita kama nitakuwa sijakosea kumbukumbu zangu au kuwepo kwenye ile derby.
Yeah.
Kesho unashuka. Kocha amejaribu kukumbuka pengine kwamba yeye bado inaendelea kumtouch kwa sababu alikuwa ni nguzo yake kwa maana ya Opa, lakini kwetu tunaamini kocha alipea wachezaji waliopo wataweza kufanya vizuri na ndio maana mmesajiliwa. Tutegemee umeingia safari hii unakwenda kucheza kwenye derby. Utatupa nini wa Tanzania kwenye burudani, lakini na kwa timu yako ya Simba na kuziba pengo pengine la Onni Opa ambaye ameondoka, kwa sababu nafasi yenu mwisho wa siku ni hiyo hiyo moja, lakini na kuondoa kwamba sasa msimu uliopita ilikuwa ni sare, safari hii tota hatuna dukani.
Ukitaka kwanza kuizungumzia, tusizungumzie kwanza ligi kwa ujumla. Ligi ya sasa hivi imekuwa ligi ngumu sana kwa sababu ukiangalia kila timu imesajili wachezaji wa kigeni walio wengi. Alafu ligi imekuwa ngumu kutokana na kila timu inatamani kwenda klabu bingwa. Kwa hiyo lazima ligi itakuwa ngumu ili kila mtu anaamini kwamba yeye anaweza kufikia ile kwenda nafasi kama leo kwenda Simba. Kwa hiyo nikizungumzia mechi ya kesho, kwa upande wangu mimi nimejipanga kwa sababu naamini mimi ninaoza. Lazima nikafanye mabadiliko kwangu ili kwa wale ambao wananitizama mimi kuonesha tofauti. Yeah.
Kwa kumalizia kwako, wadhamini Rani wana kitu special katika mchezo special hapo kesho. Pengine ulikuwa nje, wanasema watatoa 50% ya bidhaa zao kwa kila goli itakalofungwa kama nahodha, lakini kazi yako ni kuhakikisha nyavu zinatikisika. Hii inakupa morali gani kwako wewe, lakini unapokwenda kuzungumza na wachezaji wenzako kuelekea kwenye huu mchezo?
Cha kwanza mimi nawashukuru sana wadhamini kutokana na wamekuja kuleta pia mwamko mzuri kwenye ligi yetu, kwa sababu naona wachezaji wengi wanakuwa wachezaji bora katika kupitia mdhamini wetu. Wameleta pia mwamko, kila mchezaji anatamani kujituma ili awe mchezaji mzuri, si ndio hivyo eh? Kwa hiyo mimi naamini kwa upande wangu mimi nitajituma kadri ya uwezo wangu, na mimi natamani hiyo nafasi itokee. Na kwangu mimi binafsi nitajituma kadri ya uwezo wangu, cha kwanza kuipatia timu yangu matokeo. Hicho chengine kwanza kinakuja mwisho. Cha kwanza matokeo ya timu yangu. Ndio hivyo zaidi.
Swali lingine? Naam.
Mwanahamisi, kwenye eneo lenu la ushambuliaji mmekuwa mnatengeneza nafasi lakini nyingi zimekuwa zikipotea. Kama wachezaji mmezungumza nini kuhakikisha nafasi mnazotengeneza mnazitumia kwenye mchezo wa kesho?
Cha kwanza pia unatakiwa utupongeze kwamba tunatengeneza nafasi nyingi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ndio timu ambayo inaongoza Simba kufunga magoli mengi. Kwa hiyo katika mechi inatokea sometime mechi kubwa ikiwa inatokea huwezi kupata nafasi nyingi. Kwa hiyo kuongea nao lazima uongee nao kwa mechi ya kesho, ni mara chache sana kupata nafasi nyingi. Kwa nafasi moja inabidi uitumie. Lakini naamini kwa timu yangu kwa jumla wote kwa nafasi nitakayopata kila mtu atatumia.
Swali lingine?
Mnakwenda kwenye mchezo ambao umekiri wazi kwamba utakuwa mgumu kutokana na namna ambavyo ligi ilivyo ngumu. Na mchezo huu inawezekana ikawa ni sehemu ya pengine kwenye nafasi nzuri ya kuwa bingwa.
Yeah.
Mnakwenda kwa tahadhari gani na nini mnazungumza wachezaji kuelekea mchezo?
Narudia tena kusema, unajua unapokuta tunaposemea Simba na Yanga, yaani Simba na Yanga hata ufanye unasimamishe jiwe na jiwe, lazima mechi itakuwa ngumu zaidi. Umeelewa? Kwa yale majina tu, la si kwa boys, hata kwa under 20 kule tuseme kwa upande wetu sisi kwa sababu ya lile jina, lakini ingetokea kwamba huku anacheza huyu na huyu ingekuwa sio ugumu wa ile kivile, lakini kwa sababu ni Simba na Yanga ni derby. Kwa upande wetu narudia tena, tumejiandaa kwa ajili ya mechi ya kesho ili kukiri mechi mapema, kwa sababu naamini matokeo yanapatikana mapema. Umenielewa? Kwa hiyo kwa upande wetu sisi tumejiandaa kwenda kuikiri game mapema ili kuendeleza pale tukiri pale sehemu ambayo tupokuwepo, Tujihakikishie kukaa sehemu nzuri zaidi.
Swali moja la mwisho. Moja la mwisho.
Pia nataka nishukuru.
Tuko vizuri. Mwanahamisi, zungumza na mashabiki wenu, waite kuja uwanjani kesho.
Cha kwanza napenda kwanza pia kuwapongeza chama chetu cha mpira ambao ni TFF. Wamejitahidi, labda mimi sikuwepo ndani ya miaka miwili, lakini nimeona mabadiliko ya ligi, imekuwa ni ligi bora kwetu sasa hivi. Ni ligi ambayo kila mchezaji ambaye sio Mtanzania anatamani kuja kuchezea Tanzania kwa sababu ni ligi bora. Na ukiangalia kwa Simba Queens sasa hivi wamekuwa kwenye namba 4 kwa Afrika, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni ligi bora kwetu. Kwa hiyo nashukuru sana na pia nawashukuru wadhamini wote ambao wanaidhamini ligi ya kike. Wasichoke kwa sababu bado ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo wawasaidie sana TFF kwa upande wao, lakini hususan narudi kwa mashabiki wa Simba Sports Club, napenda wajitokeze wote au wa Tanzania kwa ujumla. Naamini kama wanavyojitokeza katika mechi za kiume na kwa upande wetu sisi wanawake, naamini wanawake wanaweza zaidi ya wanaume.
Liko wazi.
Asante. Coach, naomba ukae.